Naam, tutarudi baadaye kuangazia taarifa hiyo, lakini nataka tuanze na swala la kilimo hapa jijini Nairobi ambapo vijana wameombwa kukumbatia kilimo cha nyuki ili kuunda nafasi za ajira na kusaidia kuziba ufa wa uhaba wa ajira nchini. Akizungumza hapa jijini Nairobi baada ya mkutano wa kupanga mikakati ya kuadhimisha siku ya nyuki duniani ambayo ni tarehe 20 mwezi huu, Rais wa shirikisho la wakulima wa nyuki duniani yaani Apimondia, Jeff Pettis amesema kilimo hicho kitasaidia kuimarisha hali ya hewa duniani kwani haina madhara mabaya kwa mazingira. Apimondia imeshirikiana na wakfu wa Smash inayoongozwa na mwanawe Rais William Ruto, Charlene Ruto.
This year for World Bee Day is Be Engaged with Youth, BEE, like use the honeybee, be engaged with youth. So it's very appropriate that this foundation here in Nairobi or in Kenya is working to empower youth to protect the environment, fight against climate change. Beekeeping provides an independent income. It doesn't require much startup costs. You don't need land. You don't need to buy the land. And the hives that you need are relatively cheap.
We have a lot of communal land that some is not even usable for the normal agricultural activities. Your valleys, your mountains, those are places where we can do beekeeping. Young people can do beekeeping if they consult and discuss with traditional leaders. And we're able to start from there. And beekeeping is really a wonderful opportunity that can also be used to curb rural urban migration.
The youths have that mindset that ukulima ni ushamba, ukulima hauna pesa, but I want to encourage them that agriculture and beekeeping, they are very resourceful. You can be able to make a lot of money from it. Yeah.
Na